Once again, chuma kinaanza. Kuna mwamba alikuwa akiingia klasi hapa na wanafunzi walikuwa wakimcheka vibaya mno. Acheni kupiga makelele, cheki mwamba alivyo, utadhani cyborg kama Terminator hivi. Huyu kijana anakwenda kwa jina la Somadina na ni mwanafunzi mpya kwenye shule yetu. Soma, karibu sana kwenye darasa jipya na karibu uende ukakae. Basi mshikaji alienda kukaa hapa, na muda huu ningependa kuweza kukupa utambulisho mfupi. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Soma na ni mtoto pekee kwenye familia ya kitajiri. Najua unashangaa sana kumuona mshikaji amevaa mask. Ipo sababu ambayo imemfanya mshikaji kuweza kuvaa mask. Huyu mshikaji ni mtoto wa mfalme, so ameamua kuvaa mask kwa sababu ya kuto kuzua taharuki, kwani shule nyingi ambazo amekuwa akisoma amekuwa akizua taharuki kwa mabinti, kwa sababu mabinti wengi wamekuwa wakimpenda kwa sababu ni mtoto wa mfalme, so wamekuwa wakimletea shobo za hapa na pale. So mshikaji kaweza kuvaa hii maski kwa sababu ataki shobo. Sasa wewe assume kama mtoto wa kishua angekuwa anatokea Bongo, unadhani nini ambacho kinge happen? Unadhani mbongo angeweza kuvaa maski na ambavyo wabongo wanapenda madem kinoma noma? Yaani ingekuwa ni fursa ambayo mbongo angeitumia kindakindaki. Nadhani saa hii tuweze kurudi kwenye picha letu, ni kwamba mshikaji alikuwa akichekwa na kila mtu, yani kila mtu alikuwa akimsema vile anavyotaka. Huyu jamaa, jamani.
Mshenzi, mshenzi tu.
Yani walikuwa wakimletea vituko ambavyo vilikuwa havipimiki, kwa sababu mshikaji alikuwa tofauti kabisa na wao, kwa sababu yeye alikuwa amevaa maski ambayo ilikuwa inazuia wao kuweza kumtambua kwamba yeye ni nani. Tukirudi upande wa pili, mshikaji alikuwa amerudi nyumbani na alikuwa na huzuni kubwa, huku alikuwa akishikilia picha ya mwanamke mmoja, na huyu mwanamke ni mamake mzazi ambaye aliweza kuuawa miaka kadhaa iliyopita. So mshikaji amekuwa na machungu ya kufa mtu kwa sababu mamake aliweza kuuliwa kikatili vibaya mno. Na kuhusiana na historia nzima ya mamake, basi tutaenda kuijua kadri picha tunavyozidi kwenda nayo hapo mbele. Basi bana, tukirudi upande wa shule tena siku ya leo, wanafunzi walikuwa wakirudi nyumbani. Ghafla kuna mdada akawa amemfuata huyu mshikaji na kuweza kumwambia kwamba mbona uko spidi sana, unawahi wapi? Mshikaji kamjibu pale kwamba nadhani ungefuata biashara zako ingekuwa ni vizuri zaidi. Hapana, nadhani tungeweza kufahamiana ingekuwa bomba zaidi. Mimi naitwa Jasmine na ni moja kati ya mabinti warembo sana hapa shuleni, yani mimi ndo mrembo namba 1. Na pia nina chuo kikubwa sana hapa shuleni, mimi ndo rais wenu wote nyinyi, so inatakiwa unipe heshima yangu, na kama utojali vipi tunaweza kuwa marafiki. Lakini mshikaji kamwangalia pale, alafu alichokifanya akateleza pale. Ilikuwa ni aibu kwake bidada kwa sababu wengi walimcheka. Tukirudi siku nyingine tena, wakati wako Skonga, teacher alikuwa akifundisha mbele, lakini kuna mshikaji akanyosha mkono na kuweza kumwambia kwamba teacher, kuna kitu ambacho sisi wanafunzi hatujapendezewa nacho. Huyu mshikaji unafundisha lakini bado amevaa dude lake kichwani, na hii ni siku ya pili bado amelivaa tu. Sisi kama wanafunzi tumekuwa tukijiuliza maswali ambayo yamekosa majibu, lakini mwalimu aliweza kumjibu kwamba hilo swala la kuhusiana na huyo mshikaji Soma ni swala ambalo limeweza kupitishwa na mwalimu mkuu, so ni ombi ambalo aliweza kuomba na mwalimu mkuu kaliruhusu. Kwa maana hiyo ni jambo ambalo siku nyingine sitaki muweze kuliongelea. Basi bana, ilifika time ya kuweza kuchomoka hapo shuleni na mshikaji wetu Soma alikuwa akiondoka bana, ghafla kabidada Jasmine kakamfuata pale na kuweza kumwambia kwamba hai. Mshikaji akavunga pale, vipi, unaweza ukaniazima kitabu chako? Lakini mshikaji alikuwa mgumu sana kuweza kutoa kitabu, lakini bidada aliforce pale, so mshikaji hakutaka mambo mengi, akawa anajichenga pale. Basi bana, mzigo unapinduka mpaka upande wa pili, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Atlas, na siku ya leo aliweza kumpa adhabu kama unavyoelewa adhabu za shule, walimpa adhabu ya kuweza kuokota takataka za shule nzima. Basi marafiki zake wa kike walikuja pale na walikuwa akimcheka. Sasa kwa nini mnanicheka? Lazima tukucheke bana, mtu gani ambaye kila siku unakuwa unapewa adhabu hizi hizi wala ukomi? Lakini mshikaji akawa anajitetea pale kwamba mimi ni mwanaume, kukosea na adhabu kama hizi ni lazima tu nikutane nazo. Kama unajua ni lazima ukutane nazo, basi natakiwa upoe. Na muda si punde kuna bidada akawa anapita. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Chidera, na wao wamekuwa wakimuonea sana. Basi wakamsimamisha pale na kuweza kumwambia kwamba unapitaje kwa ujasiri kinamna hii bila hata kutusalimia wakubwa zako, alafu siku hizi unajifanya umekuwa, yani kuna muda nilifanya jambo ukawa unanicheka. Lakini bidada alikuwa akijitetea pale, lakini wao walikuwa Wakimcheka na kujaribu kuweza kumfanyia fedhea ambazo zilikuwa so nzuri. Na bidada alivyojaribu kuweza kutaka kuondoka, basi hawakutaka kumwacha hivi hivi, walimpa lile fuko la takataka kwa niaba ya adhabu ya mshikaji. Basi wakaanza kumwokotesha takataka pale kwa upole na kwa nidhamu. Yule bidada hakutaka kushindana nao kwa sababu hawezi kabisa kushindana nao, maana hawa ndo wababe wa shule hii. Kama unavyoelewa ni kwamba hakuna shule ambayo imekosa makontawa. Tukirudi upande wa pili, tunakutana na mfalme mwenyewe ambaye ndo babake na mshikaji Soma, na hapa walikuwa wakipiga story kati ya baba na mtoto. Vipi, unaionaje hii shule mpya? Kiukweli shule hii ni nzuri na ninachomshukuru Mungu ni kwamba ombi langu limekubaliwa. Vipi, haijaleta mkanganyiko darasani? Hapana, iko sawa tu kwa sababu hakuna mtu ambaye anapinga, kwani alichokiamua principal basi hakuna mtu ambaye anaweza kukipinga. Na tukirudi upande wa pili, unyanyasaji uliendelea kama kawaida kwa bidada Chidera. Yani wakina Jasmine walikuwa wakimpelekea moto kila iitwapo leo, yani kiujumla walikuwa wakimnyima raha bidada, na alikuwa hana la kufanya kwa sababu alikuwa ni mnyonge tu pale. Na tukirudi kwenye kasri la mfalme, tunakutana na huyu mfanyakazi mkuu wa nyumba ya mfalme. Siku ya leo alikuwa akifanya usafi kwenye chumba cha mshikaji Soma, na mfalme alimfuata pale na kuweza kumwambia kwamba najua unapitia kazi ngumu sana, ila niweze kukupa pole alafu nikupe hongera kwa sababu umekuwa mpambanaji sana. Basi mama aliweza kushukuru pale, lakini mdingi aliweza kumwambia kwamba kama ukipata nafasi ya kuweza kuwa free, nilikuwa naomba kuna jambo tuongee, so utakuja chumbani kwangu. Basi yule mfanyakazi akaweza kugoma na hakuwa na lingine la kuweza kuzungumza kwa sababu ni mfalme kasema. Lakini kwa namna moja ama mbili nahisi kabisa kwamba huyu mfalme kuna kitu ambacho kipo kwenye akili yake. Yani huwezi kuamini kwamba huyu mfalme kuna namna anamtamanigi tamanigi huyu mfanyakazi wa ndani, na huyu mfanyakazi wa ndani anakwenda kwa jina la Mrs. Eke. Basi mfalme aliweza kumuomba akimaliza kazi zake amfuate chumbani kwake, alafu then alichokifanya akateleza pale. Tukirudi upande wa shule, mwalimu alikuwa akitoa mafunzo ya hapa na pale, na aliweza kuzungumza kwamba siku ya leo ningependa kuweza kumpa zawadi Soma kutokana na kitu kikubwa ambacho amekuwa akikifanya, kwani amekuwa akifanya vizuri sana kwenye masomo yake. So kuna zawadi kubwa sana ambayo niliahidi kuweza kumpatia mshindi yoyote. Basi kwa kuwa mshindi amekuwa ni Soma, basi mimi nitampatia hii zawadi. Lakini Soma aliweza kumwambia kwamba hii zawadi mimi sitaki uweze kunipatia mimi kwa sababu nahisi kuna mtu inamstahili. Na ticha kamuuliza kwamba unahisi ni nani ambaye inamstahili hii zawadi? Nadhani inamstahili Chidera. Na watu walibaki wanashangaa pale, lakini ticha aliweza kumuita Chidera na kuweza kumwambia kabisa njoo uchukue zawadi yako. Na Chidera alivyofika akaweza kuchukua zawadi yake pale ya kitita cha pesa kama naira 100,000, na wanafunzi waliweza kushangilia pale kwa sababu ya ushindi mkubwa ambao aliweza kupata Chidera. Basi unajua ni kwa sababu gani mshikaji kaweza kumpatia bidada Chidera ile nafasi ya ushindi na kuweza kumpatia kile kitita cha pesa? Iko hivi, siku kadhaa nyuma kabla ya test kuweza kufanyika, bidada ambaye anakwenda kwa jina la Chidera alifanya kitu kimoja. Bidada aliweza kuandika majibu yote kwenye karatasi, alafu kaikunja vizuri, kaenda kuiweka kwenye begi la mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Somadina. Lakini hili jambo huwezi kuamini kwamba mshikaji Soma alikuwa akilishuhudia. So mshikaji aliweza kushuhudia mchongo mzima, kwa sababu bidada mara kadha kadha amekuwa akimwekea mshikaji majibu ambayo yamekuwa yakimsaidia kwenye mitihani yake. So mshikaji alivyoona hivyo akagundua kwamba kuna namna inatakiwa aweze kurudisha fadhila, kwa sababu juu ya ushindi ambao anaupata kwenye mitihani yake sio kwa akili zake, ni kwa sababu ya akili za bidada ambaye anakwenda kwa jina la Chidera. Kwa maana hiyo mshikaji baada ya kuweza kugundua huu mchongo kaamua kumpa anayestahili ile zawadi. Na tukirudi upande wa pili, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Atlas alikuwa na marafiki zake na alikuwa akimwambia Jasmine kwamba mimi nimeweza kupata mbinu ya kuweza kumfanya mshikaji aweze kuvua ile maski yake. Tumechoka bwana, yani sisi tunasoma anatuona sura zetu alafu sisi hatumjui. Hii ni michoro bwana, nimepata njia nzuri ya kuweza kumfanya tukaweza kuijua sura yake. Lakini bidada Jasmine aliweza kumuonya kwamba kwa sasa hivi nataka tumwache, yani usimguse kabisa. Hey, nisimguse? Mbona kama unamtetea? Okay bana, isiwe kesi, mimi nitafanya kile ambacho naona ni sahihi kwa upande wangu. Alafu mshikaji Atlas akateleza pale. Tukirudi upande wa pili, tunamuona mshikaji Somadina akiwa na bidada Jasmine, walikuwa wakipiga zao story hapa, na Jasmine alikuwa akizidi kumkazia mshikaji kwa sababu kama unavyojua ni kwamba Jasmine kampenda sana mshikaji, so alikuwa akihitaji ukaribu zaidi, yani aweze kukujua nyumbani kwa mshikaji, ajue wapi anakaa, ajue sura yake. Yani kiujumla Jasmine alikuwa amezimika sana na mshikaji the way alivyo, ijapokuwa mjui sura, lakini alikuwa amempenda vibaya mno. Lakini shida mshikaji anashindwa kumpenda huyu bidada kwa sababu bidada ni machepele, yani hajatulia hata kidogo, kichwa yake imevurugwa kinoma noma. Na muda si punde mwamba Atlas akawa anatimba hapa, na alivyotimba mshikaji Somadina akaamua ajichenge. Bidada Jasmine kamwangalia Atlas kwa jicho la mbuzi kinoma noma, kwa sababu kamfukuzia ndege wake. Vipi, mbona umekaa na huyu mshikaji ambaye ni adui yetu? Adui yenu? Adui yako ina nani? Adui yako ina nani? Siku Siku nyingine ukinikuta nimekaa na huyu mwamba, naomba ukae kilomita 100. Sitaki kukuona hata siku moja. Au sio? Umeanza kumpenda? Hata nikimpenda, wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini kwa mfano? Inanihusu kwa sababu huyu ni adui yetu mimi na wewe. Kwa nini unakaa naye karibu? Lengo letu lilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba tunamdhalilisha juu ya kuweza kuufanya uso wake ukaonekana na kila mmoja hapa. Lakini naona kwa sasa wewe ndio umekaa upande wake, au sio? Isiwe kesi, isiwe kesi, wala usijali. Mimi najua nini ambacho nitakifanya. Lakini bidada akawa anamsonya pale mshikaji wakati anatereza. Basi mwamba aliita bonge la clue yake ambayo anaiamini kinoma noma, na walishika malungu pale walikuwa wakimsubiria mshikaji Somadina, na muda si punde mshikaji akawa anatoka pale. Basi walimvaa na kuweza kumleta kando. Oya, sogea hapa mwana, leo tunampelekea moto kinoma noma. Jamani, relax relax, naombeni mniache. Kwani kuna shido? Kwani kuna shido? Kanaomba msamaha. Mimi nilijua labda ni shababi, yani mtu anajiweza, kumbe ni kadhaifu tu kaka mshikaji. Oya mwamba, kaa chini, usiongee na wakubwa wakati umesimama. Yani nisimame na usimame. Yani siku ya leo kupona kwako ni kitu kimoja tu, yani uivue hiyo kofia, utembee kwa kila mmoja hapa shuleni uweze kumuonesha sura yako. Tumechoka bana, umekuwa ukifanya vitu ambavyo ni vya ovyo, alafu maticha eti wanakutetea. Mwamba akawa anampiga piga pale kichwani. Lakini ghafla tunamuona Chidela alikuwa amekuja na mwamba akiwa ameshika panga, na yule mwamba aliweza kuwafukuza wale miamba walisepa kinoma noma. Vipi, uko sawa? Uko sawa? Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa, hajaweza kunigusa popote. Basi bidada alifurahia kuweza kumuona mshikaji akiwa sawa. Basi wakawa wanajichenga pale. Wakiwa njiani, bidada kamgeukia mshikaji, vipi, mbona unanifuata mpaka huko? Kuna kitu nilisahau. Ulisahau nini? Ulisahau nini? Nilitaka walau niweze kusema asante pia, kama naweza nikapata mawasiliano yako itakuwa ni vyema zaidi. Mimi sina simu. Vipi naweza nikajua hata unakoishi? Hasa ninakoishi mimi kwa nini? Tutakutana kesho shuleni bana. Basi mshikaji akaona isiwe kesi, siku ya leo alikuwa tayari ameshamkosa bidada na akawa ameteleza pale. Basi bana, bidada baada ya kuweza kufika home kakutana na mamake mzazi pale. Huwezi kuamini kwamba mamake ndo yule, kama utakuwa unamkumbuka, ndo mfanyakazi wa mfalme ambaye mfalme anamkubali kinoma noma. Basi walisalimiana pale, alafu bidada akavuta kiti akakaa na mamake. Alikuwa akimuasa kwamba mwanangu, nyumba hii ama familia yetu inakutegemea sana, alafu mimi nakupenda sana mwanangu, naomba uweze kuizingatia elimu kwa sababu hiyo ndo msaada wako mkubwa sana hapo baadaye. Natambua sana mamangu kwa sababu umekuwa ukinilinda na kunitunza kwa kuhakikisha kwamba naweza kupata elimu bora, so na mimi siwezi kukuangusha, nitapambania ili mradi niweze kutimiza malengo yatimia. Basi mamake alifurahia pale na bidada kanyanyuka, kambusu, alafu then kateleza zake kaingia ndani. Tukirudi upande wa pili, mamake siku ya leo tena kawasili nyumbani kwa mfalme na kama kawaida kaendelea na shughuli zake za hapa na pale. Lakini wakati ameingia kwenye chumba cha mshikaji Soma, alimkuta Soma alikuwa akilia pale. Vipi, unalia nini? Kuna tatizo lolote? Lakini mshikaji alikuwa kimya. Mama kaangalia akakuta kuna picha hapa, akaichukua. Ilikuwa ni picha ya mamake mzazi na mshikaji. So huyu madha alisikitika na kuweza kumwambia kwamba najua maumivu ambayo unayapitia, najua ni shida kubwa sana ambayo unaipitia, lakini inabidi ujikaze uweze kuvumilia, kwa sababu kama babako aweza kuvumilia, mimi nimevumilia, na wewe inatakiwa uvumilie, na mimi pia nimemiss kwa sababu mamako alikuwa ni rafiki yangu mkubwa. Naomba urelax, naomba utulie, jitahidi kujituliza wewe mwenyewe. Basi mshikaji akatulia pale baada ya kuweza kufarijiwa vikali na mamake na Chidela ambaye ndo mfanyakazi mkuu wa hii nyumba. Basi mshikaji alinyanyuka na kwenda kula, na madha alikuwa akiwahudumia kwa uzuri kabisa, na wamekuwa wakimkubali sana huyu madha kwa sababu amekuwa ni mkarimu kindakindaki. Tukirudi upande wa Skonga, mshikaji kakutana tena na Chidela, yani kijumla mahusiano yao yalianza kukua taratibu. Lakini hili jambo lilikuwa likimkela sana Jasmine. Alitaka ende kutembeza mtimbo, lakini rafiki yake kamzuia pale. Mshikaji aliendelea kupiga story na bidada. Kiujumla mapenzi yalikuwa ni moto moto. Na siku nyingine tena mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kuongozana na bidada, kuweza kusindikizana kama unavyojua tena wawili. Bidada akaweza kumwambia kwamba sidhani kama ni muhimu wewe kuweza kuongozana na mimi, ni vyema zaidi ndege wawili wakiwa wanaruka pamoja, na mimi ndege wangu ambaye nataka kuruka naye ni wewe hapo. Basi bidada akaweza kumwambia kwamba da, wewe mkaka una maneno wewe, alafu then wakawa wanajichenga pale. Lakini hili jambo zima alikuwa akilishuhudia Jasmine, na ni jambo ambalo lilikuwa likimkela vibaya mno, yani moyoni mwake anahitaji kupasuka, yani angekuwa anamiliki gani huyu dada angewalipua washikaji. Na tukirudi upande wa pili tunamuona tena bidada Chidela, na wakati akitembea akashtuka kusikia mazungumzo ya mtu akizungumza kwamba lazima tuwaue. Hi!
Lazima tuwaue. Ni kwa nini kila siku tunafeli? Mimi nadhani ni kutokana na mipango yetu ambayo imekuwa ni hafifu. Kwa sasa hivi inatakiwa tufanye vitendo na sio maneno tena, na inabidi tufanye kitu cha tofauti tofauti na kile ambacho tulikifanya mwanzo. Hapana, wewe ndio ulifanya uzembe. Ilitakiwa tuwaue wote wawili, mfalme pamoja na malkia, lakini mwisho wa siku ulifanya kazi kizembe ukamuua malkia peke yake. Hapana, mimi niliplani kuweza kumuua mfalme, lakini kwa bahati mbaya ule mtego wangu ukamwangukia malkia. Yaani inavyoonekana ni kwamba hawa walikuwa wameplani kuweza kumuua mfalme, lakini kwa bahati mbaya mtego ambao waliuweka ukamuua malkia. Bidada alivyoweza kusikia ya maneno aliweza kuogopa vibaya mno, kwa sababu alikuwa ni maneno ya kutisha, yani zilikuwa ni siri nzito vibaya mno. Na muda si punde tunamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine katembelea nyumbani kwa kina Chidela na akawa anagonga hapa, na mamake alitoka pale. Vipi Chidela, nimemkuta? Hapana, Chidela hayupo. Sasa naomba uweze kumpelekea hizi taarifa, aachane na bwanangu haraka iwezekanavyo, kwa sababu kitu ambacho nitamfanya haji kunisahau kwenye maisha yake yote, kwa sababu kama yeye ni maraya basi umalaya wake huo ampelekee mamake mzazi na familia yake, na asiniletee mimi pamoja na bwanangu. He, kuona tutusi au sio? Kwa vulugu zako wewe pamoja na Chidela unaitukana familia nzima. Mbona hauna adabu? Wewe ni mtoto wapi na hii ni adabu ya wapi? Ndio kitu ambacho unawafundisha shuleni. Samahani sana mama, najua nimekukosea, naomba unisamehe sana, lakini kama wewe ndo mamake mzazi na Chidela, nadhani unaijua tabia ya mtoto wako. So ninachokuomba, naomba umkanye mwanao, kwa sababu kitu ambacho nitamfanya haji kunisahau kwenye maisha yake. Na ninachokiona hapa ni kwamba wewe ndo unamfundisha umalaya mwanao na ndo maana unamtetea. Ninachokuomba mkanye mwanao. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Mamake na Chidela alijisikia vibaya kinoma noma, na alivyorudi ndani kumbe Chidela alikuwepo, ila mama aliamua tu kumzuga yule bidada. Mwanangu, mimi nilikupeleka shuleni ili usome, sasa nini ambacho nakifanya? Sikuelewi mamangu, kwa sababu naona umekuja tu alafu hauko sawa. Shida ni nini mamangu? Hapana, kuna kitu ambacho hakipo sawa mwanangu. Mimi nategemea mwanangu wewe ndo uje kuwa mkombozi wa familia yetu, lakini malalamiko ninayopata dhidi yako sio mazuri. Nasikia sasa hivi unashare wanaume, na kuna mdada tu, yani mtoto mdogo kanifuata hapa nyumbani ananiambia eti wewe unashare mwanaume pamoja naye. Hizi tabia umezitoa wapi mwanangu? Lakini mwanae aliweza kumtia moyo na kumwambia, mamangu, najua unanijua vizuri na najua unanitambua vizuri. Unajua ni jinsi gani ambavyo umenilea kwenye maadili ambayo ni mazuri. Ni ahadi nyingi nimekuwa nikikupatia na hizo ahadi ni za kweli. Nitakuhakikishia kwamba mamangu haitokuja kujirudia tena kitu kama hichi. Huyu mdada ni kwamba amekuwa akiniwinda mara kadha wa kadha na ni mtu ambaye amekuwa akininyima amani sana pale shuleni, lakini kila kitu nitakiweka sawa. Na huyo mwanaume ambaye anasema ni mwanaume wangu, huyo ni rafiki yangu tu, na kama itakuwa shida sana basi mimi nitaacha urafiki kabisa na huyo guy. Basi mamake akampoza pale. Mamake alikuwa akiongea tu kwa mchungu kwamba mwanangu, mimi nakutegemea sana mwanangu, sitaki upotee jamani mwanangu, wala usijali. Akawa anampoza mamake pale. Tukirudi siku ya leo tena upande wa shuleni, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Somadina alifika na akastay pale. Bidada akamfuata akiwa na tabasamu. Siku ya leo nimefurahi kukuona na nina jambo kubwa nataka nikwambie. Lakini mshikaji akawa anamkataa pale, na muda si punde ghafla bidada Chidela akawa anazama ndani. He, nye nye, naona katoto kamalaya kameingia. Nye nye nye. Bidada kaona usinitania, yani umekuwa ukinizoea kila siku, leo sikuache mzima. Akawa anamfuata na alitaka mzibue, lakini mshikaji akawa amemzuia pale. Kache kaje, nataka leo nikaonyeshe kwamba mimi ni mwanamke na nusu. Lakini mshikaji alikuwa akimzuia kwamba hutakiwi kufanya hichi ambacho unatakiwa kukifanya. Naomba uniache. Wewe ni nani kwani? Kuanzia leo sitaki mazoea na usinifatefate, yani sitaki mazoea na wewe. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji alijisikia vibaya. Jamani, mimi ndo nakupenda, njoo karibu yangu jamani Somadina. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo na kuanzia muda huu sitaki unizoee na sitaki mazoea yoyote na wewe. Weka mipaka dhidi yangu na dhidi yako. Alafu mwanamke ambaye ameondoka hapa mbele yangu ndo mwanamke ambaye mimi ninampenda. Alafu mshikaji akawa amejichenga pale. Bidada alijisikia vibaya na watu walimcheka pale. Bidada alipiga makelele pale. Tukirudi upande wa mshikaji, alikuwa akimuita Chidela, lakini Chidela ilikuwa ni ngumu kusimama. Jamani, naomba usimame. Naomba unisamehe kama kuna kitu ambacho nimefanya tofauti, nadhani naweza nikajirekebisha na kila kitu kitakaa sawa. Hapana Soma, mimi sijafanya hivi kwa sababu ya ubaya, nimefanya hivi kwa akili zangu timamu. Sitaki kabisa ukaribu na wewe kwa muda huu. Hapana, kama kuna jambo nimekosea naomba unisamehe. Wewe uweze kunihukumu kwa kiasi hiki. Nimesema sitaki mazoea na wewe. Yaani wewe umekuwa ni kama mkosi kwenye maisha yangu, unaniletea mabalaa, unaniletea mashida. Umeona?
Umeona ninavyodhalilika? Kila mtu ananiona mimi kama sina akili, ananiona kama mpumbavu, kama vile mimi nimekuwa nikilazimisha juu ya mahusiano ya mimi na wewe, wakati mimi na wewe ni marafiki tu. Mimi kwa sasa bana sitaki mazoea na wewe. Lakini mshikaji alichokifanya akaiondoa kofia ile na kila mtu alibaki anashangaa, hey, hey, kumbe mtoto wa mfalme.
Ni handsome. Jamani, ni handsome jamani.
Jamani, jamani, mtoto wa mfalme. Hey, jamani.
Oh, jamani.
Bidada akawa anashangaa, hawa anashangaa nini? Ile anageuka anakuta mshikaji katoa kofia, naye akashangaa pale kwamba hey, kumbe ni mtoto wa mfalme. Alafu mshikaji kamshika mkono pale kwamba kiukweli mimi nakupenda, yani nakupenda sana, yani umeingia ndani kabisa uvunguni mwa moyo wangu, usinifanyie hivyo kwa sasa hivi, nakuhitaji sana wewe kwa sababu wewe ndo furaha yangu. Lakini bidada aliogopa kuongea kitu chochote kwa sababu alikuwa ametamaki kukuta kumbe mshikaji alikuwa ni mtoto wa mfalme. So alichokifanya akajichenga pale. Mshikaji akawa anawaangalia watu ambao walikuwa upande wa juu na wakamwambia kwamba mfate bana, mfate, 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 mfate.
Angefuata jamani, mfuate.
Mshikaji akawa amezubaa pale, akaona isiwe kesi, akawa anamfuata pale. Tukirudi upande wa pili, mshikaji baada ya kuweza kufika nyumbani alikuwa na huzuni ya kufa mtu, na mamake na Chidela ambaye ni mfanyakazi wao wa ndani alimfuata na kuweza kumwambia kwamba kwani shida ni nini, na mshikaji hakusita kumweleza, akaweza kumwambia kwamba kuna mwanamke ambaye nampenda sana pale shuleni kwetu, lakini kuna shida kubwa sana, amekuwa hanitaki, yani hanihitaji kabisa, na siku ya leo ameniambia kabisa kwamba inabidi mimi nikae mbali. Na mama alikuwa akimfariji pale, na muda si punde ghafla simu ikaita pale, alikuwa ni jirani alikuwa amempigia na akamwambia kwamba rudi haraka iwezekanavyo kwa sababu mwanao amerudi analia vibaya mno, na huko ndani sijui anafanya nini, huenda kuna chochote kibaya atakuwa amekifanya. Mama alichanganyikiwa pale na kuweza kumwambia kwamba mwanangu ana shida vibaya mno, kuna kitu kibaya nasikia anataka kujidhuru, alafu akawa anateleza pale. Lakini mshikaji akaweza kumwambia kwamba nisubiri tuweze kwenda wote. Basi Madha akamruhusu pale, chap chap akawa amejiandaa na kwenda nyumbani kwa huyu Madha, na Madha alishindwa hata kubadilisha nguo, moja kwa moja kafika mpaka nyumbani. Vipi, kuna tatizo? Kuna shida yoyote? Umeumia popote? Hakuna tatizo lolote hapa. Lakini mwanae alikuwa akimwangalia pale, na muda si punde mwamba akawa ametimba, akashangaa, he, Chidela. Na Chidela akamwangalia mamake kwamba he, huyu naomba usiongee chochote, naomba usiongee chochote. Lakini bidada akaweza kumwambia kwamba vipi, umefikaje hapa? Ha, mnajuana nyinyi wawili? Yes, tunajuana, na yule mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nampenda na ananichanganya akili yangu ni huyu hapa. Oh my God. Yes ma'am, huyu ndo mwanaume ambaye nilikwambia alikuwa akileta shida na ndo chanzo cha yule dada kuja hapa nyumbani. Mshikaji basi mamake aliweza kumwacha aweze kuongea na Chidela, na mshikaji akawa anamuelezea juu ya hisia zake na ni namna gani ambavyo anampenda. Aliweza kushusha maneno matamu pale kwa bidada, na bidada akajikuta analainika, akaweza kumuuliza kwamba hivi ni kweli uko serious unanipenda mimi? Mshikaji akaweza kumshika mkono na kuweza kumkazia kwamba kiukweli wewe ni mwanamke wa tofauti sana, yani kwenye hii dunia nimeona wanawake wengi sana lakini sijaona mwanamke kama wewe. Ni mwanamke wa tofauti sana kiujumla, nakupenda sana tena sana. Bidada alikuwa akimwangalia tu mshikaji kwa aibu kwa sababu atajibu nini? Tukirudi upande wa pili, basi mshikaji siku ya leo kamleta bidada mpaka kwa babake mzazi na akaweza kumtambulisha kwamba huyu ndo mchumba wangu. Basi babake alifurahi kinoma noma na alimpenda vibaya mno bidada kwa sababu kalikuwa karembo. Na muda si punde mamake na bidada akawa ametimba pale na akamkumbatia mwanae pale, na mamake alishangaa sana kuweza kumuona mtoto wake hapa kwa mfalme, na mfalme akaweza kumuuliza kwamba huyu ndo mamake. Mshikaji akaweza kusema yes of course ni mamake. Hey, unawezaje kudeti na mtoto wa kijakazi wangu? Hii tabia ya wapi? Hizi ni mambo za wapi? Mfalme kamaindi na kuweza kusema kwamba kama ndo huyu mwanamke na ni mtoto wa huyu mama, basi hiyo ndoa haiwezi kuwezekana. Kile nilichokiahidi na kuweza kukikubali basi nimekivunja. Alafu mfalme akawa anateleza pale. Mshikaji kawaambia ngoja nikaongee naye na kila kitu kitakaa sawa. Lakini mshikaji alivyofika kwa babake, babake alikuwa ni mgumu kuelewa vibaya mno, alikuwa amesimamia msimamo wake. Na ukumbuke kwamba huyu dingi amekuwa akimtaka sana huyu mama ambaye ni mfanyakazi wake wa humu ndani. So akiweza kumuozesha kijana wake pamoja na binti wa yule mama, inakuwa ni ngumu sana hata yeye kuweza kumpata. So hii inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya huyu mzee awe na kigugumizi kuweza kuruhusu ndoa hii iweze kupita. Basi tukirudi upande wa pili, huku mama na mtoto walikuwa wakifarijiana tu kwa sababu mtoto alikuwa akilia muda wote. So mamake aliweza kumwambia kwamba nitaenda kuongea naye na kila kitu kitakaa sawa. Basi Madha alikuja na kuweza kupiga magoti na kuomba sana uweze kuacha furaha ya watoto iweze kwenda sawa, asiweze kufanya kitu kama hicho, ni kitu ambacho hakiwezekani wale kuweza kuoana. Kwani hujui ni mangapi ambayo mimi nawe tumefanya? Haijalishi, hayo hayawezi kubadilisha chochote. Wale ni watoto wanahitaji furaha. Kwa nini unawazibia furaha yao? Kwa nini unafanya hivyo? Alafu pia inabidi ukumbuke kwamba mwanao ameikosa furaha hii kwa muda mrefu sana tangu ameweza kumpoteza mamake mzazi, na wakati huu kaweza kupata mtu wa kumfurahisha. Kwa nini usimwache?
Kwa nini usimwache mwanao aweze kuishi na mtu ambaye anampenda? Alafu madha akawa anateleza pale. So mfalme alibaki amebaki mdomo wazi. Siku ya leo mfalme akaweza kuletewa barua na kijakazi wake, na akaweza kusema kwamba hii ni barua maalum ambayo imeletwa kwa siri sana. Mfalme akaweza kusema kwamba muite mwanangu hajaisome. Basi mwanae alivyofika alianza kuisoma na aliweza kugundua kwamba barua hii ilikuwa imebeba ujumbe mzito vibaya mno. Uliweza kumshtua mfalme, alibaki mdomo wazi kwa sababu inavyoonekana kuna watu wanahitaji kuweza kumpindua huyu mfalme haraka iwezekanavyo, na ndo hao waliweza kuhusika na kifo cha mke wa mfalme. Na kuna mtu kaweza kuituma hii barua kwa siri sana kwa sababu ya kuweza kumsanua mfalme ili akae tayari, kwa sababu suni tu atakuja kuuawa na kuweza kupinduliwa. Lakini mshikaji baada ya kuweza kuisoma kwa makini barua aliweza kumgundua mtu ambaye alikuwa ametuma hiyo barua, na aligundua kwamba ni Chidera, kwa sababu Chidera ni mtu ambaye alikuwa akimtumia sana majibu wakati wako shule. So alikuwa akiutambua vizuri mwandiko wake, na alichokifanya mshikaji alikuja mpaka nyumbani kwa kina Chidera na akaweza kuwaomba sana waje moja kwa moja mpaka nyumbani kwao kuweza kutoa uthibitisho wa kila kitu. Na bidada alivyokuja akaweka mambo yote hadharani kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea siku kadhaa nyuma. Kama utakuwa na kumbukumbu, aliweza kuwanasa watu kadhaa walikuwa wakijadili ni namna gani ambavyo wataweza kumuua mfalme ili mradi waweze kushikilia madaraka. Na mfalme aliweza kumhoji pale bidada na kila kitu kikawa sawa, kwa sababu bidada aliweza kutoa majibu yanayoeleweka. Basi bana, mfalme kawaita watu wake wa karibu ambao alikuwa akiwategemea kwa namna nyingi sana, ila amekuja kugundua kwamba hawa watu ndo wanaomsaliti. Na walivyofika waliweza kumwambia kwamba oh my god, mfalme wetu umepoa vibaya mno, yani umependeza kinoma noma kama ilivyo kawaida yako. Lakini mfalme kacheka na kuweza kusema kwamba mnakumbuka Septemba 9, 2022? Watu wakawa wanashangaa pale, kwa sababu mfalme kaweza kulikumbusha jambo ambalo kila mtu alikuwa akishangaa, na akaweza kuambia kwamba mimi ninajua kila kitu ambacho mliweza kukifanya siku hiyo. Mzee kapiga magoti pale na kuanza kuomba radhi. Oh jamani, mfalme naomba unisamee, mfalme naomba unisamee, mimi sijakosea kabisa, mwenye makosa makubwa ni huyu hapa. Hey, mimi kwa mzigo wote unanipalamia mimi au sio? Wakati huo ndo ulikuwa muhusika namba moja kuweza kulifanya hili jambo. Mfalme usimsikilize huyu, huyu ndo alikuwa muhusika namba 1 na alinilazimisha mimi kuweza kufanya matukio ya kuweza kumuua Malkia, na ndo pia ndo mtu ambaye amesimama mstari wa mbele anahitaji wewe kuweza kukupindua ili mradi yeye aweze kushika madaraka. Lakini mfalme kaweza kusema kwamba kila aliyehusika na kifo cha mke wangu basi ni lazima adhabu kali iweze kutua dhidi yake. So mfalme aliweza kutoa adhabu kali dhidi ya hawa wawili kwa sababu walikuwa wamefanya makosa makubwa ya kuweza kuhitaji kuweza kumpindua mfalme. Na mfalme hakuwa na la ziada. Alichokifanya, alikubaliana juu ya maombi ya mtoto wake kuweza kumuoa bidada Chidera, kwa sababu Chidera alionyesha jambo kubwa sana na kuweza kuonesha ujasiri wa kuweza kuulinda ufalme wa mfalme ambaye ni babake na Somadina. Basi mfalme aliwabariki pale na kila kitu kakifanya kuwa sawa. Na mimi kupitia hii picha nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana kwamba sio kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako basi ni mtu ambaye sio sahihi. Kuna wengine wanakuja kwenye maisha yako ni watu sahihi ambao inatakiwa uwakumbatie. So mfalme alimtenga huyu bidada pasina kujua kwamba ana siri kubwa na ni mtu ambaye anaweza kaokoa ufalme. Na kama unavyoona ni kwamba bidada kaweza kuokoa ufalme kwa kuweza kuwabainisha watu ambao wanahitaji kuweza kumpindua mfalme, na ndo hao hao ambao waliweza kuhusika na kifo cha Malkia ambaye alikuwa ni mke wa mfalme. Na mimi sina mengi ya kuweza kuzungumza. Kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yako chini ya video hii yameweza kuandikwa neno subscribe, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na pia usisahau kulike na comment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na kwenye movie hii umeweza kujifunza nini. Na kwa wale wa matangazo, ushauri pamoja na biashara, namba ni ile ile 0755660003. Mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni GENIUS SWAHILI Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wasaa huu tumeweza kufikia tamati. Niweze kukuaga na kusema bye bye, asante na chao.